Our cousin, ndugu yetu Rigathi wa Gachagua.
Haya, watu ya Kitui, ni nyinyi mumejitokeza namna hiyo kukaribisha mtoto wenu Kalonzo wa Musyoka na cousin wenu Riggy G, kiboko ya Kasongo. Kitui hoi! Kitui hoi! Hi cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo naona mnapenda sana hapo. Hapo ya kufukuza Kasongo. Sasa mimi sina maneno mingi. Mimi nimekuja kutembea kwa makuzo. Tangu nitoke hapa, I've missed you my cousins. Nimemmiss sana. Nimemmiss sana. Ndio mimi nimekuja. Tumekuja jana na my cousin Kalonzo Musyoka. Tumelala hapo Mwingi, tumepumzika. Tumefanya mkutano, jioni tumeingia kijijini huko. Tunako na wazee, tukachapa moja mbili tatu ya kutafuta usingizi. Tukalala vizuri. Si ndio? Wazee watafute usingizi wasitafute? Wazee watafute usingizi wasitafute? Kwa sababu hii Kasongo ametuweka stress. Masomo haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi. Biashara imeharibika. Siko stress. Sasa wazee ndio wapata usingizi moja mbili tatu. Lakini msipitishe tatu. Mbili tatu mwisho. Si ndio? Si mnajua mimi ni mtu ya chama gani? Chama ya Riggy G ni gani? Ile ya kusikiza nini? Nikisema DCP sema sikiza ground. DCP, si kila mtu afanye kazi yake. Si kila mtu asukume kibarua yake. Si ya Riggy G ni ya kusikiza ground. Riggy G akisikiza ground iko makosa. Si ndio? Watu ya Kitui mko hapa Kitui munasemaje? Ati munasemaje Kitui? Kitui munasemaje? Kitui munasemaje? Hawa ni watu ya Kalonzo Musyoka. Watu ya Kalonzo Musyoka munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Keng'ei aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wangapi wanasema Keng'ei aende, Keng'ei aende? Basi. Si mimi nimemaliza kazi yangu. Iko pahali imefunguliwa nikamate mbili tatu niondoke. Eh? Ama ni mapema sana? Ni mapema? Oh, tungoje masaa. Saa ngapi? 11 hapo. Hiyo ndio masaa. Sisi tumekuja hapa Kitui kuuliza kiongozi wa watu ya Ukambani ambaye anatambulika na kuheshimika anaitwa nani? Huyu wa Musyoka ndio mwenye kusema. Akishaongea iko mwingine ya kuongea. Huyu Kalonzo Musyoka akisema one term itakuwaje? Huyu Kalonzo Musyoka akisema achaguliwe watu ya Wiper itakuwaje? Si iko namna hiyo? Ndio sisi tumekuja kutafuta nafasi kwenu. Mtukubalie tutembee na our cousin Kalonzo. Tukatafuta serikali. Na tutapata. Tukirudi hapa tutakuja na bendera. Tutakuja na heshima hapa nyumbani. Tutakuja na heshima. Si ndio?
Si Kalonzo wamemdharau siku mingi? Si amedharauliwa siku mingi? Si wamedharau Wakamba? Msijali sasa. Your cousin is here to work with you. Si ndio? Hii ni mambo ya familia. Sasa wewe Kasongo, ulikuwa unanitukana huko kwa Wajaluo, ukiniwekelea fitina. Kama wewe ni mwanaume, kuja unitukane hapa kwa my cousin, alafu utajua. Si ndio? Kuna mtu hana cousin yake? Sasa wewe Kasongo, mimi niko na my cousin Kitui, utadu? Utadu? Ati wanaskasirika. Ati Riggy G anaita anaenda kutembelea makazini. Si wewe Kasongo utafute makazini yako Sudan? Si kazini yake iko Sudan? Wewe ukitoka Dubai pitia huko Sudan utafute makazini yenu. Wachana na Riggy G akae na makazini yake Kitui, kwa sababu hii ni familia. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka kiongozi wetu? Kasongo aende asiende? Muko tayari? Riggy G ako kadi, je wewe? Riggy G ako kadi, je wewe? My cousin Kalonzo Musyoka ako kadi, je nyinyi watu ya Kitui? Muko tayari? Tufukuze Kasongo? Mtaamuka mapema? Saa ngapi? Wewe kijana pale ndio mchezo hapa. Hata saa 11. Ah, bana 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 bana. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 ya usiku ndio akwende na aende. Harambee! Harambee! Mimi sina maneno. Pale mlimani nimefungia Kasongo. Nimemsukuma huko, analia kama panya imeshikwa na mtego. Juzi amejaribu kuja huko kwa matanga. Mliona hapo Ol Kalou? Akafika hapo, akaambiwa hapa iko mzee mwenye boma. Iko mzee mwenye boma. Ukuje polepole na heshima na usilete uongo na kiherere hapa. Si ndio? Alikuwa anasema ati Riggy G ataongea, ati ni mtu ovyo hana cheo Kenya. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama Riggy G haongei hata wewe utaongea. Riggy G aongee. Nikapewa microphone. Nilikuwa natafuta hii mtu siku mingi. Nilikuwa natafuta siku mingi. Nikamwangalia macho kwa macho, nikampatia maneno. Alikuwa hapo kwa kiti yako na wasiwasi. Alikunywa maji chupa 16 kwa sababu ya kumweleza maneno. Nikamwangaisha. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Na mimi nilimwambia hapo, alikuwa amezoea kutukana mimi na jamii ya Wakikuyu. Na sisi ndio tulifanya yeye akakuwa rais. Kweli ama uongo? Si ni kura yetu ilimfanya rais? So nikamwambia Kasongo, wewe ukirudi kwa Wajaluo kutukana jamii ya Wakikuyu, ukumbuke tulikuchagua, na siku tulichagua wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Ukome kutukana jamii yetu, si ndio? Yeye tulimpatia kura, he is not even our brother, he is not our cousin, he is not our uncle. Ni mtu hata hatujui tulitoa wapi. Eh? Sasa mimi nitajipanga na familia. Iko makosa? Nijipange na familia? Tuongee kama familia? Tupange mambo yetu. Jioni jioni. Na msikuwe na wasiwasi. Ah, bana, don't worry. Hiyo Kasongo tumepangia yeye. Ah, msijali. Relax. Mkisikia amemkasirisha mnaiba nyimbo za Kikamba. Alafu mnatulia. Bona kitambulisho muweke vizuri. Si ndio? Si ndio? Sasa hapa kwetu nimefukuza kila mtu, amebaki peke yake. Wasaliti yote ya jamii nimewakalia vibaya. Hakuna anakubaliwa kuongea kwa mkutano. Mimi nataka hata nyinyi hapa Kitui, wasaliti ya jamii yenu akina Nimrod Mbai, muwakalie vibaya. Mtawakalia? Huyu Kalonzo Musyoka ako na viongozi ya maana wanasimama na yeye. Na mimi niko na shukurani hapa Kitui.
Kwa kura ambaye mlipiga ya huyu Irene Kasalu, mama ya nguvu, mwanaume kamili. Huyu Nimrod Mbai atoe longi apatie Irene avae, kwa sababu huyu ndio kiongozi, si ndio? Dr. Makau Mulu, mtu ya maana. Huyu Senator Wambua, kiongozi wa maana, si ndio? Mimi niko na shukurani, siku Kasongo amenitoa nguo Senate na jamii ya mlima, akatuanika in front of the whole world. Baada ya sisi kumpatia kura akakuwa rais, akanitoa nguo na jamii yetu tukaaibika, tukakuwa uchi. Huyu Kalonzo Musyoka na timu yake ya akina Irene, akina Wambua, akina Makau Mulu wakachukua blanketi wakafunika sisi uchi. Tunataka tuseme asanti, tunasema asanti, na sisi ni watu ya shukurani. Ukitutendea mema tutakutendea mema, si ndio? Harambee. Nikimalizia pale kwetu amenitumia ati mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ati ashindane na mimi. Sasa hii Kasongo hako na madharau sana. We Kasongo, tafutie mimi mtu ya kilo yangu. Pana Soprano. Sasa hii Soprano akipewa nafasi ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende. Hiyo ni mtu ya kushindana na Riggy G. Mtu hapo mlimani, mimi nimeondoka, nimefunga, nimewachia kijana yangu ya Maumau anaitwa John Methu. Nimemwambia wewe John Methu, wewe ung'ang'ana na Kasongo na Soprano, mimi sasa nitembee na my cousin the rest of Kenya. Mlimani nimetoka, nimeambia John Methu kijana ya Maumau, wewe sasa umeiva, umetosha kufunga mlima. Na nikisikia Kasongo huko ama Soprano utaniambia unafanya kazi gani? Simuliona vile alisomea Kasongo? Simuliona? Mngetaka kusikia yeye? Mngetaka kusikia yeye? Huyu kijana ya Maumau, the Honorable John Methu, kijana ya Maumau kutoka Nyandarua.
Kitui oye! Kitui harambee! Hey. Kitui harambee! Na muko wengi. Hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Ngome ya Kalonzo Musyoka. Hapa ni ngome ya Wiper. Wacha nisikie one time harambee. Nataka useme one time kubwa na mtu ya vuvuzela usipige vuvuzela. Nimeambiwa Kasongo ako huko State House anakunywa chai. Nataka useme one time kubwa kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Kitui harambee! Kitui harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Kasongo aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Mimi naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Wednesday ya wiki iliyopita, wachana hii ile ingine, tulikuwa mazishi pale Ol Kalou. Nikapatiwa microphone. Walikuwa wamesema sitapatiwa, nikapatiwa microphone. Nikasimama kuangalia nyuma, nikaona Kasongo. Nikajua ndio huyu Kasongo. Wewe Kasongo, tumekutafuta siku nyingi. Kasongo tumekutafuta, umeji.